Sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 11, E Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake, wapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Je, eneo lako la kazi au biashara linazaa kufa kufa? Je, eneo lako la huduma unakosomesha panazaa mapoza? Je, umetembea na hasara katika uchumi wako? Mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi
Inua mikono yako juu. Kuna mtu unapata hasara. Naongelea mfanya biashara. Unafanya biashara lakini unapata hasara. Umetembea na hasara muda mrefu. Hasara iko wapi? Ipo kwenye mikono. Wewe unayepata hasara kwenye shughuli zako, naambiwa hasara. Kaa kwenye mstari, kinga mikono, kinga mikono. Anza kuombea mikono yako, anza kukataa hasara. Kataa hasara, roho ya hasara naifagia, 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 naifagia roho ya hasara. Operation, roho ya hasara, roho ya hasara. Ombea mikono yako, kataa hasara. Omba, kataa hasara. Naikemea roho ya hasara, naikemea roho ya hasara, naikemea roho ya hasara. Hebu tupa hasara, kataa hasara kwenye mikono yako. Fagia, fagia, fagia hiyo mikono yako inatupa hasara, natupa hasara, nafagia hasara, nafagia hasara, hasara. Anza kukataa hasara kwenye kazi yako, kataa hasara kwenye miradi yako, kataa hasara kwa watoto wako, kataa hasara kwenye uchumi wako. Semea mikono yako na ikataa hasara. Tunaondoa hasara, kataa hasara kwa watoto wako, watoto wako, mume wako ni hasara, ofisi yako ni hasara. Anza kukataa hasara, mwambie hasara na kufagia, fagia hasara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono naifungua leo, nafungua mikono. Piga mama, toa tamko, kataa hasara.
kutoka Kijichi City Church akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024 kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30 ni ibada maalum kwa ajili ya wafanyabiashara na wafanyakazi, na kuanzia saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya maombi na maombezi kwa watu wote. Ni Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kanuni saba za kufagia roho ya uharibifu iliyofungamanishwa kwenye eneo. Twende Isaya 14:23c. Anasema, nami nitafagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Kitabu cha Esta 3:13. Wakati wana wa Israeli wako uhamishoni Babeli, waliwekewa roho ya uharibifu. Kwa unapoongelea roho ya uharibifu, uiangalie hapo. Maana yake Babeli ilibebeshwa roho ya uharibifu ili wana wa Israeli waweze kuharibiwa. Nimesema Esta 3:13. Andiko lingine la ushahidi Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe. Aibe nini? Kwa mwanadamu anaweza kuibiwa, anaibiwa baraka, anaibiwa maisha, anaibiwa mfumo ya kimungu, anaibiwa. Kwa Bwana anasema Isaya 14:23c anakwenda kufagia mahali ambapo umewekewa uharibifu, lazima uharibifu ufagiliwe. Unafagiaje usichokijua kipo? Kwa haraka haraka, maeneo yanabeba uharibifu. Maeneo yanaweza kubebeshwa uharibifu wa kiroho. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 hadi wa 33 utamuona mfalme Yeroboamu alibebesha eneo la Betheli na Dani uharibifu wa kiroho dhidi ya wana wa Israeli. Maeneo yanaweza kubeba uharibifu. Ukawekwa eneo, ukafika lile eneo, ulikuwa mtu wa kiroho ukawa mpagani kwa sababu umeenda kwenye eneo lililobeba uharibifu. Maeneo yanabeba uharibifu wa kiroho. Mfalme Yeroboamu alipopata kiti cha ufalme akaweka uharibifu Dani na Betheli, akawazuia watu kwenda kuabudu Yerusalemu ili wasimfate Mungu wa Israeli. Akaweka uharibifu wa kiroho, akawachongea ndama mbili, mmoja akamweka Betheli, mmoja akamweka Dani. Badala ya watu kukwea kwenda kumwabudu Mungu, wakaanza kuabudu Mungu ndama. Eneo linabeba uharibifu. Kwa Dani ilibeba uharibifu, Betheli ilibeba uharibifu. Ushahidi wa maandiko, Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 hadi wa 33. Eneo linabeba uharibifu. Unaweza ukaenda eneo ulikuwa moto ukawa majivu. Wanakuzima kwa sababu kuna nguvu inayozima watu kiroho. Unaweza ukaenda eneo fulani ukapoteza vitu vya rohoni. Eneo linabeba uharibifu wa kimwili. Ukienda Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 27 unaona Sham ilibeba uharibifu. Kwa mahali hapa tunamuona Naamani jemedari wa Sham. Ingawa alikuwa shujaa, ingawa alikuwa jemedari, lakini alikuwa na ukoma. Binti mmoja mfanyakazi akatoka Israeli akaenda Sham kama mtumwa, kama mfanyakazi. Binti akamwambia, laiti bwana wangu ungekuwa kule Yerusalemu, ungekuwa kule Israeli, usingekuwa na ukoma. Kwa binti huyu akagundua kwamba Israeli kuna Mungu anayeponya watu kimwili kabisa. Akamwambia, laiti bwana wangu ungekuwa wapi Israeli, usingekuwa na ukoma. Kwa ikabidi Naamani afanye mchakato, akaenda kwa mfalme akaomba waraka ili aende kuponywa Israeli. Nasema eneo linaweza kubeba uharibifu na eneo linaweza kubeba uharibifu wa kimwili, likabeba uharibifu wa kiroho. Eneo Shamu ilibeba uharibifu. Kwa huyu bwana akaenda, lakini Biblia inasema akafanya kitu cha ziada. Akaingia kwenye nyumba ya mizimu yake, miungu inaitwa Rimoni. Utaiona pale Rimoni. Akabeba sadaka toka kwenye madhabahu ya Rimoni, akaenda nayo Israeli ili ampe Mungu sadaka hizo toka kwa Mungu Rimoni. Maana yake Nini? Akabeba uharibifu anaupeleka kwenye taifa la Israeli. Miungu ya eneo imebeba uharibifu wa eneo. Ile mibagara, zile sadaka alizobeba alizitoa kwenye nyumba ya mizimu. Kwa alipofika kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda kwenye maji ya mto Yordani kajichovye mle ndani. Biblia inasema kitendo cha kwenda mtoni kuoga alitoka ametakasika. Kwa nini? Maji ya mto Yordani yalikuwa yameponywa na Mungu wa Israeli siku ile wana wa Israeli walipokanyaga nyayo zao wakiwa wamebeba sanduku la agano. Do you remember? Kitabu cha Yoshua sura ya 3. Walikanyaga Ramasaka, mto, maji ya Yordani yakaponywa. Kwa hiyo akaambiwa nenda kaoge wewe. Maana yake nini? Alipokwenda akaoga akatakasika. Alijichovya mara 7, na ndivyo alivyokuwa ameelezwa. Naongea na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Alipojichovya mara 7 akatakasika. Biblia inasema alipotoka katika maji akasema hakuna Mungu mwingine duniani kote kama Mungu wa Israeli. Alichokifanya Naamani, akabeba zile sadaka zake mibagara ile, akampelekea Elisha nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu akazikataa. Kwa nini? Zilibeba ukoma. Zilikotoka ni kwenye madhabahu ya Mungu Rimoni. Kwa maana yake huwezi kuchukua sadaka za mizimu ukampelekea Mungu ukasema unaenda kuzitakasa. No. Elisha akazikataa. Alikuwa kijana mmoja msaidizi wake hajatulia, mpenda hela, akaona huyu mzee ananichelewesha, akamtoroka kimya kimya, kama wengine mnavyoenda kimya kimya. Akaenda akachukua ile sadaka kwa siri, asijue imebeba nini. Sadaka ya mtu inabeba alichokibeba. Biblia inasema alipoibeba ile sadaka, Gehazi akajifanya ametumwa na Elisha, akabeba ile sadaka, ile mibagara toka kwa Rimoni, Mungu wa ukoma. Akaenda akaweka nyumbani mwake, akatulia kama vile hakuna shida. Anakwenda madhabahuni, akanaswa na Elisha. Ulikuwa umeenda wapi? Akamwambia mzee, nilikuwepo chemba hapa, nilikuwa na tafakari. Akamwambia wakati unaenda roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Unaweza ukaenda kwa siri, lakini siri haiwezi kuwa siri mbele ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo akamwambia Gehazi, maadamu umechagua kula ukoma, utakuwa na ukoma tangu leo, kama sadaka zinavyosema. Biblia inakisoma mstari ule, Gehazi pale pale akashikwa na uharibifu kwenye mwili wake, akawa na ukoma, akafa na ukoma, akawa na ukoma, akafa na ukoma, kwa sababu aliubeba mwenyewe ukoma akauweka kwenye nyumba yake. Swali, ukoma ulitoka wapi? Ukoma ulitoka Shamu, ukasafirishwa kwenye gari au kwenye farasi au kwenye punda, ukapelekwa Israeli. Na Elisha kwa kugundua akaambia, acha ujinga wewe, rudi na ukoma wako kwenye nchi yako. Huyu dogo kwa sababu ya uchekibobu akameza vinavyomezeka. Si kila sadaka unayoletewa, si kila zawadi unayopewa inafaa kuliwa, nyingine zimebeba ukoma. Muulize Mungu, nile ama nisile? Kuna uharibifu unaowekwa kwenye eneo unaitwa uharibifu wa kiuchumi. Unapoenda kufanya biashara kwenye eneo, likague kwanza kiroho. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Hapa tunaiona Yeriko. Watu wa mji wa Yeriko, watu wa Yeriko wakamwendea nabii Elisha. Angalia Wafalme wa Pili. Wakamwambia tuka hapo ni pazuri, lakini maji yake hayafai. Kwa watu wa Yeriko uchumi wao uliharibiwa, si kwa sababu wao wameharibika, bali eneo lilibeba kufa kufa, lilibeba mapoza. Huu mji wa Yeriko ulikuwa ni mji mkuu wa taifa la Wakanani. Yeriko utaisoma Yoshua sura ya 6.
Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Mungu aliwaambia mji wa Yeriko ameweka wakfu kwa ajili yake. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna aliyeingia, hakuna aliyetoka. Yeriko ni mji wa zamani sana, ndio kuwa mji mkuu wa taifa la Wakanani. Unaposema na kwenda Kanani, maana yake unaenda Yeriko kwanza. Kwa Yeriko ni lango la wana wa Israeli kuingia toka utumwani kwenda kurithi nchi ya ahadi. Yeriko ni lango ambalo Israeli analipita hilo lango, anakwenda kwenye urithi wake, anakwenda kwenye baraka yake, anapita kwenye mji wa Yeriko. Yoshua sura ya 6, nimeweka wakfu huo mji. Bwana aliwaambia wana wa Israeli watakapokwenda katika mji wa Yeriko, nchi ya Kanaani, mji wa Yeriko, Bwana akamwambia Yoshua, ule mji mtauzunguka siku 7, na siku ya 7 mtazunguka mara 7. Mji wa Yeriko una vitu vitatu vikubwa vya kukumbuka. Jambo la kwanza, mji wa Yeriko ni lango la kutoka utumwani kwenda kwenye urithi. Jambo la pili, mji wa Yeriko ni lango la huduma ya Yesu Kristo. Kabla ya kuanza huduma alikwenda Yeriko kufanya maombi siku 40 kwenye mlima wa majaribu. Ndio maana imesoma Injili ya Luka sura ya 4. Lakini jambo la tatu, mji wa Yeriko uliwekwa wakfu kwa Mungu. Kwa Waisraeli hawakai kwenye huo mji, ni sadaka ya mji kwa Mungu wao. Hawakai, hawajengi, hawalimi pale Yeriko. Maana yake ile ardhi ya Yeriko ni wakfu. Yoshua sura ya 6. Kwa hiyo wamiliki ardhi yote, Mungu aliichukua ardhi ya Yeriko ambako Wakanani walikuwa wanaishi. Wakati Yoshua anawaza afanye nini? Kwa nini Yoshua aliwaza? Kwa sababu mji wa Yeriko ulikuwa unalindwa na miungu 7. Ndio maana unamuona amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana alishuka kuliongoza jeshi la Israeli kwenda kupiga miungu. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15 utamuona amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Baba, mama, kuna maeneo unamhitaji amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana akusaidie kupenya. Biblia inasema Yoshua alipoinua macho akamwona mtu mme mwenye upanga ulio wazi mikononi mwake. Wakati anawaza, hii ngome naipita vipi? Hii njia naipita vipi? Bwana akamwambia, nimeshuka ili nikuingize. Amiri jeshi wa majeshi ya Bwana alishuka. Si mwingine ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa vita, Yesu Kristo mwenyewe. Yeye hakuwa malaika, alikuwa ni Yesu. Ndio maana Yoshua alipomoka, alianguka chini akasujudia. Malaika asujudiwi, Yesu anasujudiwa. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15 unamuona amiri jeshi mkuu anajifunua pale, ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa miungu ya Wakanani, kwa siku ya kwanza walipozunguka, kwa Bwana alimwambia hii Yeriko mtaizunguka. Wakaanza kuzunguka. Maana yake walikanyaga ile ardhi ya Yeriko wakiwa wanaomba, wanadeclare ushindi. Walifagia kwa kuzunguka. Wanasema, Bwana ulimwahidi Ibrahimu kwamba hizi nchi zote tutazipa, na hili ni lango tunalikanyaga kwa damu yako Yesu Kristo. Wale walikanyaga tokea Pasaka yao, na sisi leo tunakanyaga tokea Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Siku ya kwanza wakanyaga. Kwa siku ya kwanza walipokanyaga ardhi ya Yeriko, wakaizunguka ule mji wote, walikuwa wanamfagia mungu wa vita wa Yeriko wa Wakanani, anaitwa Anat.
Yule mungu wa vita akazungukwa, akafagiliwa. Siku ya pili walipozunguka ardhi ya Yeriko, walimfagia mungu mke wa Wakanani aitwaye Ashera. Ashera utamsoma Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 15. Kuna mungu mke wa Wakanani anaitwa Ashera. Siku ya tatu walipozunguka ardhi ya Yeriko, wakamfagilia mungu mwingine wa Wakanani anaitwa Dagoni. Dagoni ni mungu wa kilimo, mungu wa ustawisho. Kwa wale wakulima walimtegemea Dagoni, akanyukwa. Ndio maana ardhi ilizaa mapooza baada ya hapo. Siku ya nne walipozunguka mji wa Yeriko, walimfagilia mbali mungu mwingine wa mvua na mawingu anaitwa Adadi. Siku ya tano walipozunguka ile ardhi ya mji wa Yeriko, walimfagilia mbali mungu mwingine wa chemichemi za maji. Chemichemi za maji. By nature mji wa Yeriko una natural spring 1000, chemichemi za maji 1000. Kwa huyo mungu aliitwa Yam. Kwa walipomzunguka yale maji ya nchi ile yakafa. Wafalme wa Pili sura ya pili 19 hadi 22, maji yalikufa siku ile. Walipoenda kuyanywa yakawa tasteless. Ardhi ikazaa mapooza, Dagoni alipigwa. Kwa nchi ya Yeriko inazaa mapooza kwa sababu mungu wao wa kilimo wa maji kafa, kapigwa, kafagiliwa. Siku ya tano walipozunguka mji wa Yeriko wakanyaga ardhi, walifagilia mbali mungu mwingine wa vita na mapenzi aitwaye Eri. Siku ya sita walipozunguka mji wa Yeriko, kwenye ardhi ile walipoikanyaga, wakamfagilia mungu mwingine mkuu wa Wakanani anaitwa mfalme wa mbingu, God of Earth. Jina lake anaitwa Bahari. Bahari. Nafikiri mnamsomaga kwenye Biblia sana. Waamuzi sura ya 6 yuko pale. Siku ya saba walipomzunguka ule mji wa Yeriko, wakanyaga ile ardhi, walimfagilia mungu mwingine anaitwa Malikia wa mbingu. Mungu wa Wakanani anaitwa Malikia wa mbingu, jina lake anaitwa Ashtoresh. Bahati mbaya watu wengi hawaelewi. Lakini ukienda ukachunguza kwenye makabila yetu, kuna miungu mbalimbali inayo control, inayotawala maeneo yetu huko tulikozaliwa. Ndio maana utashangaa kabla ya msimu wa kilimo haujaanza, kuna ngoma inachezwa kabla ya kwenda kwenye kilimo. Kwa nini? Kuna mungu anachezewa ngoma. Kila kabila lina miungu yake, na hawa ni makabila yalikuwa na miungu yake. Kila mkoa una miungu yake, kila kabila lina miungu yake, kila taifa lina miungu yake, na hiyo miungu inamiliki ardhi, inamiliki na watu. Kwa Yesu Kristo amekuja kuleta ufalme wa Mungu duniani, kufanya mapinduzi. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Kwa kama ufalme wa Mungu haupo kwenye eneo, tunauita ufalme uje kwenye eneo. Yesu akasema mnaposali salini hivi. Fungua Mathayo sura ya 6. Anasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa tunapoomba ufalme uje, maana yake tunataka ufalme uje kwenye maeneo yetu. Kwa hawa walipokuwa wanazunguka siku 7, walikuwa wanaizunguka miungu ambayo inamiliki urithi wao, wanaiondoa kwenye eneo hili walimiliki eneo. Ndio maana watu tunaimba tunaelekea Kanani kwa Wakanani. Ndio maana unaona Kanani inatajwa kuliko makabila mengine yale 7, kwa sababu eneo kubwa la urithi wa wana wa Israeli walikuwa wanakaa Wakanani. Kwa huu mji wa Yeriko ulikuwa ni wa muhimu sana. Kwa hapa ninataka nikufundishe nini? Kwamba Yeriko ni lango. Luka sura ya 4 tumesoma, tunamwona Yesu anakwenda Yeriko. Kabla ya kuanza huduma akaenda Yeriko. Kwa nini? Alifahamu Kumbuka kipindi hiki wana wa Israeli wameshajiharibu. Yesu anakuja, walishajiharibu. Watu wana Israeli, ukisoma maandiko matakatifu, kabla Yesu hajaja walishaanza kuabudu kikanani Kanani. Zaburi 106 mstari wa 38 hadi 48, unaona wana wa Israeli wanaabudu kama watu wa Yeriko. Wakaanza kuiabudu miungu ambayo Bwana alisema waiangamize. Wao wakaiga mfano wa Wakanani, wakaiabudu miungu ya Kanani, wakaitolea misadaka miungu ya Kanani. Yesu alipokuja alianzia walipoharibikia Yeriko, kwa akaenda kwenye mlima. Kwa lengo lake anafungua taifa la Israeli, analifungulia kwenye lango lilikofungiwa. Kwa Yeriko ni lango kiroho, sio kila aliyelima alivuna. Unaposema na kwenda Dar es Salaam, kwa nani? Dar es Salaam mji, jiji linatawaliwa na miungu ipi? Na mara nyingi hii miungu huwekwa kwenye marango ya mji. Marango ya mji yako stendi kuu za kila mji. Kwa ukiingia Dar es Salaam, anzia kwenye stendi unakoshuka. Maeneo mengine ambako wanaweka marango yao ni maeneo ya bandari, ambako watu kutoka mataifa mbalimbali wanashuka na meli na bidhaa. Kuna lango pale linawekwa. Kwa hiyo usifurahie kushuka kwenye bandari toka eneo moja, iwe ni bandari ya wapi, lazima uombe. Bahati mbaya wengine hamsikilizi. Popote palipo na kivuko, watu wanavuka from one side to another side, iwe ni boti, iwe ni nini, iwe ni mtumbwi, kerebe, unaomba pale. Kwa eneo la tatu ambalo wanaweka lango lao kiroho kufunga watu ni eneo la uwanja wa ndege, ambako watu toka ng'ambo wanatua. Taifa lolote kuna miungu pale. Eneo la nne ambalo wanaweka marango yao, ukienda kila wilaya kuna soko, ukienda kila mkoa kuna soko. Kwenye soko kuu, kwenye masoko ambako wananzengo wanakutana kufanya biashara, hapo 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 unaweza kupoteza hela. Unapopeleka bidhaa sokoni, elewa umepeleka kwa nani. Ndio maana wajanja ukifika wanakuambia umeona wazee. Usiwe mbishi, tafakari neno wazee maana yake ni nini. Niliwahi kuwaeleza, naeleza tena, kijana mmoja akabeba mitumba hapa kichwa kichwa, akaenda Tanga, barabara ya ngapi pale. Wakamuambia yule kijana, ni ushuhuda, wakamwambia umeona wazee wa Tanga? Yule kijana akasema hamna chochote, mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kumbe jamaa ameshamwangalia mtupu tu. Akafungua lile baro lake na mitumba vizuri tu. Hajaanza kupiga waleoleo, alishangaa. Sijui mchu ulitoka wapi. Katafuna zile nguo ndani ya dakika 10, bonge la kichuguu. Yule kijana anaangalia, Wanyakyusa tunasema mbombo ngafu. Akachukua ndogo ndogo, ndogo ndogo. Sasa unaweza nao kawa kichuguu, sasa kipi kizuri? Si unaliacha nani? Akachukua ndogo ndogo kulili da. Breki ya kwanza kanisani alikuwa ameenda bila kuaga. Mchungaji, naomba maombi, yamenikuta. Nikamwambia yamekuta yapi? Nusu mtu nusu kashavurugwa. Tunaweza kucheka lakini sio mazuri haya mambo. Kwa hiyo dogo akapigwa akaacha mtaji pale. Ni advertisement. Sio kwamba kile ni kichuguu, ila Mungu wa pale kachukua mitumba yote. Ila sija kararamika kwamba ameibiwa. Advertisement kichuguu. Mtaji wote ukaondoka kwa mfumo wa kichuguu, akarudi macho hivi ngasungasu. Ndio maana kabla hujaenda aga uende na Mungu. Ndio maana Yoshua kabla ya kwenda Yeriko ilibidi amiri jeshi mkuu amwambie niko pamoja na wewe, tuingie Yeriko. Lakini wewe unachomoka unaenda kufanya hivi, utazunguka sana. Kwa kijana yule akapoteza mtaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna Mungu yuko langoni. Ardhi ya eneo lolote humilikiwa na miungu ya eneo. Kwa sisi tukienda kwenye eneo kama Yeriko, tukienda kwenye eneo letu kufanya kazi yote, tuanze na Mungu. Kwa hiyo unaposema ninafagia, unafagia nini? Bahati nzuri kwamba tunafagia, hatufagia angani, tunafagia kwenye ardhi. Matendo ya Mitume 19 Mstari wa 23 hadi wa 41 tunamuona Mtume Paulo kule Efeso. Alipambana na miungu ya mji wa Efeso inaitwa Artemi. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 23 hadi wa 41. Ukisoma pale utaona watu wa mji huu wakiongozwa na Demetrio wanapiga kelele, wanasema Efeso, Mungu wa Efeso Artemi ni mkuu kuliko Mungu anayehubiriwa na Paulo. Kwenye uwanja huu wa michezo nimefika. Paulo alipoingia Efeso, anawaambia watu wamwabudu Mungu aliye hai, waachane na vihekalu, waachane na miungu. Watu wanaotegemea miungu walikasirika sana. Kuna watu kwenye nchi, kuna watu kwenye mji wanategemea miungu. Ukiikanyaga miungu yao wanakukanyaga. Kwa wewe Mkristo, unapoenda eneo hakikisha una Mungu wa kweli ndani mwako. Matendo ya Mitume, wanapambana na Mtume Paulo. Kwenye lango la mji wa Efeso kuna mungu anaitwa Artemi. Artemi ni mungu mke, ana matiti mengi kweli, ananyonyesha. Mungu wa uzazi. Artemi God ni mungu wa uzazi. Ameandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19, utamkuta pale Artemi. Kwa Artemi huyu anaabudiwa. Kwa hawa akina Demetrio walitengeneza fedha katika mji wa Efeso kwa kutegemea mungu Artemi. Paulo katia sumu kwa mungu huyo. Kanuni ya pili, tumia imani kuombea ardhi ya eneo husika baada ya kugundua ni miungu ipi imebeba uharibifu kinyume na wewe. Tumia imani kuomba. Unapoenda eneo, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara, popote ambako utakwenda kunakofanyika chochote cha maana kwa ajili yako, kuna adui pale. Hapa tulipo ni eneo linaitwa Kijichi. Tumeweka kanisa, kwa hiyo eneo hili linatufaa. Ili tuishi hapa tuzione baraka, lazima tumdhibiti Mungu wa kijiji. Kwa unaweza ukajenga kanisa kwenye eneo la watu, badala ya kuwa productive, kuwa na uzazi, kuwa na ongezeko, kuwa na baraka, ukasinyanyishwa, ukasinyaa. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi wa 24. Paulo alipokwenda katika nchi ya Philippines, katika ule mji wa Makedonia, sasa hivi panaitwa Ugiriki, Biblia inasema akaanza kuhubiri. Kwa Paulo akaenda na upako. Si kwamba hakuwa na upako, alikuwa nao. Lakini ndani ya mji wa Philippines alikuwa anapambana na dada mmoja mganga wa kienyeji anaitwa Kijakazi. Kila akipita dada naye anapita. Kila akipita dada anapita. Kila akipita dada anapita. Kila akipita dada naye anapita. Yaani ulipo wapo. Ukianika wanaanika, ukianua wanaanua, ukiruka wanaruka, ukiomba wanaomba. Wanadili na wewe perpendicular distance. Ndio maana ukienda sokoni wapo, ukienda kanisani wapo, ukienda shuleni wapo, ukienda hospitali wapo, kila sekta ambako kuna riziki wapo. Kwa kama unatafuta fedha kwenye mji, utapambana na miungu ya fedha ya mji ule. Kama unatafuta ndoa ndani ya mji ule, utakutana na miungu ya ndoa na mapenzi ya mji ule. Kama unatafuta cheo, kukaa kwenye kiti, utakutana na mwenyekiti wa mji ule anayeketisha watu na kuondoa. Kama unataka kufanya kazi kama hizi za kihuduma na kiuchungaji, utakutana na miungu inayoshughulikia madhabahu. Watakwambia ukitaka kujenga kanisa hapa, uwe kama sisi, njoo kwetu. Mimi kabla sijajenga hapa nilimuomba Mungu siku za kutosha. Baada ya kuinunua ardhi, nikadeclare kwa Mungu, ardhi hii nimeinunua tayari. Mungu naomba nipe ramani ya kujenga. Sikurupuka. Nikiwa katika ulimwengu wa roho ninaomba, nikaletewa maono, nikaonyeshwa Mungu wa kijiji anakaa wapi. Na nikaambiwa njoo, masharti, ukitaka ukae pale uwe na watu wengi, kuwa kama sisi. Nikamwambia mkoje? Wanataka kunipa mifupa ya maiti.
Niweke madhabahuni, niwe kama wao. Kaambia mimi na mhubiri aliyefufuka. Kwa hapa tuna mhubiri aliye hai, si aliyekufa. Ukiingia hapa lazima ufufuke kiroho, ufufuke kiuchumi, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa makaburini. Nikaelewa nini maana ya mji. Unaweza ukaenda kanisa lingine badala ya kuongezeka ukafa. Kwa baada ya kuelewa nini cha kufanya, nikafanya cha kufanya. Kwa hiyo kafikiria kanisa hili limejengwa kienyeji. Ndio maana nimeamua kuanza na ibada kabla ya kuanza kujenga. Ilianza kutoa sadaka ya nchi shilingi milioni 60, nilitoa gari. Kutakatifuza nchi, kutakatifuza eneo, nikasimika Mungu hapa kwa kushikamanisha ardhi na mbingu. Unaweza ukawa na hera, ukawa na nyenzo, usianze kujenga bila Mungu. Kweli eneo umepata, kiwanja unacho, umeanza na ibada. Kwa sio kila aliyejenga alifanikiwa, sio kila aliyewekeza alifanikiwa. Wako waliowekeza wakawagiza kwa dini. Msingi ndiyo unadetermine kilichojengwa juu yake kifananeje. Kuna watu wewe wanakuziaki mpendwa, kumbe wanajua kiti ukai walishakubaliza. Watakuita mtumishi si kwa sababu ni mtumishi, walishakudhibiti. Wanakuita mtumishi kwa ziaka. Maombi yanaendeleaje kanisani? Wewe unafikiria kwamba wanataka kujua habari za maombi. Ni ziaka, kwa sababu jana wamekulalia. Kwa Paulo akaziakiwa na kijakazi huyu. Soma Biblia, Matendo ya Mitume 16. Si mara moja, si mara mbili. Anawaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu. Unaoongea ni mzimu. Unafurahia mzimu kutambulisha? Inawezekana hata wewe umekwama siku nyingi. Watu wanakuziaki siku nyingi. Paulo siku nyingi anazodolewa na mzimu. Unamzodoa. Full anoint, lakini anazodolewa. Watu wa Philippines hawakuwa na shida. Shida ilianzia pale Paulo alipogusa password yao, mgodi wao akaupiga. Wale watu wakakasirika. Walipoona faida ya biashara yao, faida na maisha yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila wakawatandika pigo za maana, kisha wakawatupa gerezani. Mungu wa eneo upigana vita kulinda maslahi ya eneo. Palipo na faida ya fedha kwenye sekta ya fedha, unafanya kazi kwenye wizara ya fedha, kuna Mungu anayetawala fedha. Ombea sekta yako. Wewe ni mhasibu, ombea sekta yako. Wewe ni mfanyabiashara, ombea sekta yako. Kuna Mungu mla faida. Kwa hawa walitegemea huu mzimu waingizie hela, umepigwa sasa. Na jioni ya leo tunaenda kuipiga miungu inayokula faida zetu kwenye biashara. Unaweza ukawa na biashara isiyokuwa, lakini huko mjini. Wenzako ulioanza nao wana viwanda, wewe una viwanda. Wenzako ulioanza nao wako mbali, wewe uko pale pale. Paulo na Sila wakatupwa gerezani kwa sababu wamempiga Mungu wa eneo. Ugomvi wa Paulo na Sila sio wa kuhubiri Injili, wanagombania faida inayopatikana kwenye mji. Biblia inasema mstari ule wa 25, wakasema hapa tumekamatwa. Biblia inasema wakaanza maombi Paulo na Sila wakiwa gerezani. Yale maombi yanatupa kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu inasema tumia maombi ya imani. Kuna maombi ya kawaida na kuna maombi ya imani. Tumia maombi ya imani kufagia miungu inayoleta upinzani tokea kwenye ardhi ya eneo. Paulo na Sila wako gerezani. Waliingia kwa upako na maombi ya kawaida. Sasa maombi wanayofanya haya ni maombi ya imani haya. Yalisilowezekana linawezekana. Biblia inasema walitandikwa bakora za maana, nyanga nyanga, wakawafunga mikono na miguu. Usiku wakaanza kuomba. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25, maombi ya imani. Kwa maombi ya imani matokeo yake tunayaona.
Matendo ya Mitume 16:26a. Waliomba na kumsifu Mungu, mtu wa kwanza kupigwa alikuwa ni Mungu wa ardhi ya Philippines. Walipoomba, ardhi ya nchi ya Philippines ikatetemeka. Nchi maana yake ardhi, land. Maana yake Paulo na Sila walimwambia Mungu, yuko Mungu wa eneo hili katuweka gerezani, Mungu wa Philippines katuweka gerezani, leo tunampiga aachie kwa jina lako Yesu Kristo. Yule Mungu akatemeshwa akaachia. Kanuni ya nne, tumia imani kufungua kila kinachofanyika au kilichofanyika juu ya ardhi au eneo kipate kumtii Kristo. Matendo ya Mitume 16:26b. Kwa Paulo alipopiga, Mungu wa Philippines alipotetemeka, Biblia inasema na misingi ya gereza ikafanyaje? Ikatikisika. Tunaelewana pale? Kwa misingi inayofunga watu. Kuna uwezo kaenda eneo, watu akakwambia eneo hili hakuna mambo ya Yesu Yesu hapa. Misingi yake haitaki Yesu. Unaenda eneo hilo, wanakwambia ili ufanye biashara kwenye eneo hili lazima ufanye moja mbili. Gereza ni nyumba iliyojengwa kwenye ardhi ya Philippines. Kwa hiyo ilikuwa inamilikiwa na miungu ya ardhi ile. Kwa unapokwenda kujenga au kupanda mashamba yako, biashara yako kwenye eneo, anza na eneo, ombea na kile ambacho unakwenda kukiweka juu yake. Usiombee. Sisi tunakoseaga, tunaenda kuombea tunachoweka, hatuanzi kuombea msingi. Kwa lazima uombe. Gereza kutikisika sio masiara. Biblia inasema mimi kama mjenzi mwenye hekima, kila mtu aangalie anavyojenga juu yake. Tunajenga juu ya msingi, msingi wetu ni Kristo. Kwa kama hujamjua Yesu, unawezaje kujenga kwenye msingi ambao hujui? Ndio maana wengine wanakuambia Yesu sio Mungu, sisi tunasema Yesu ni Mungu. Kwa sisi kama watu ambao tumeokolewa tunaelewa vizuri. Wakati Mafarisayo na Masadukayo wanasema Yesu hakufufuka, sisi tunasema akafufuka, yu hai ndani mwetu. Jambo la nne, la tano, kwa imani fungua milango. Kwa imani fungua milango iliyofunga eneo lako, mkoa wako, wilaya yako, taifa lako, kijiji chako. Kuna mlango. Unapoenda Dar es Salaam kuna mlango. Kwa usijua kwamba mlango wa soko uko wapi, huwezi kuufungua. Ndio maana Yesu anajitambulisha kwamba yeye ni mlango. Biblia inasema Matendo ya Mitume 16:26c, milango ya gereza ikafunguka. Kazi ya milango ama mlango ni mlango wa kuingilia ama kutokea. Ukiingia kwenye mlango wa uharibifu, fahamu unaenda kuharibikiwa. Mlango wa uharibifu utausoma Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la mji walikaa wachawi 25. Wakawa wanaweka uharibifu. Biblia inasema watu watungao uovu, kwa Kiingereza anasema they are plotting evil spirits, kwamba kila anayeingia ndani ya mji asifanikiwe. Wanaweka kwenye mlango, watu wanaingia pale, wana akili ya kufanikiwa, akili yao inazimwa kwenye lango la mji wa Yerusalemu. Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ukiingia kwenye mlango wa baraka, maana yako unakwenda kustawishwa na kutajirishwa. Maana yake ndani unakoingia unakwenda kutajirishwa. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi 22. Isaka wakati anakwenda Gerari, kwenye lango la mji wa Gerari alikutana na Mungu wa Ibrahimu, akamwambia, mwanangu, unaingia Gerari, nenda Gerari, mimi Mungu nitakuwa na wewe. Maana yake sio kila eneo ni la kwako kufanyia biashara, kuna mengine mwanangu wewe uruhusiwi. Mwanzo 26, Isaka plani zake anakwenda Misri. Mungu akamwambia, Misri usiende, hakuna chakula yako huko. Kwa sio kila mkoa, sio kila mji, sio kila wilaya, sio kila kitongoji Kinakufaa wewe, kuna vingine muulize Mungu. Bwana akamwambia Isaka, usiende Misri, kaa Gerari, kukubariki nitakubariki. Sio kila mmoja wadaa. Kuna wengine wameuza mali zao vijijini, wamekuja kufanya biashara daa, daa ikawa daa. Unaangalia ulipokuwa mkoani, biashara yake ilikuwa inashamiri. Watu wakakudanganya, bwana nenda langoni. Kumbe ile lango lina password mwanangu. Matokeo yake sasa umeuza duka kule kwenu, umehamia Dar es Salaam, macho ngasu ngasu, rudi ulikotoka. Alikuja mtu mmoja ananiambia, mchungaji niombee, mambo yangu hapa yaendi. Mungu akaniambia mwambie arudi alikotoka. Nikaanza kumfanyia, nikamwambia wewe ulipokuwa mkoa fulani mambo yako yalikuwa nakwenda hivi na hivi, watu wakakudanganya. Watu wanaweza kukwambia mji huu hivi na hivi, leta hela yako weka hapa. Ndugu yangu, sio kila biashara ni biashara yako. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akaniambia hili kanisa lingekuwa umelijenga Mbezi Beach ungekuwa tajiri. Nikamwambia mimi sikuitwa kwa ajili ya Mbezi Beach, nimeitwa kwa ajili ya Temeke. Na wengi mnaibiwa na mtaibiwa sana kwa kufata fasihi simulizi. Unaambiwa mkaa, sijui mbao, sijui madini. Sio kila mtu muuza madini. Usiweke mtaji wako, usiweke nguvu zako popote bila kumuuliza Mungu. Muulize Mungu. Kuna watu wameumizwa na wachungaji, wamepigwa hela na wachungaji wao. Alikuja mmoja analia, akaenda kwa mchungaji mmoja anamwambia, bwana, maombezi kwa mapepo ulionayo milioni 10. Anatemeka hivi, ana vibrate. Akaenda kumwambia kaka yake mmoja kwa habari ya kupeleka hiyo milioni 10 nisindikize benki ka draw. Kaka yake akamwambia nakuua dada. Akamleta hapa Mzobe Mzobe. Kashapigwa 250,000 ya reception, mapokezi. Alikuwa anapeleka milioni 10. Na wameshaziona kwenye akaunti katika ulimwengu wa roho. Ukishakuwa na pepo akija kazi, huyu pepo akija kazi, huyu Paulo aliyemkemea, yule anaona kama darubini mwanangu. Paka nguo ya ndani uliyovaa utaambiwa, tarehe uliyozaliwa, mtaa unaokaa, una shilingi ngapi benki, baba yako ni nani, mama yako ni nani, utaambiwa mpaka kijiji ulikotoka. Si utambuzi jamani? Kwani kuna manabii? Hawa watambuzi tu, waganga wa kienyeji wale. Akizuka nabii, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi 13. Au mwotaji wa ndoto, Kumbukumbu la Torati 13 iandike mstari wa kwanza hadi wa 13. Akakutolea ishara huyo nabii au muonaji, na ishara ikatukia kama alivyosema. Atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa kabla ya kwenda kuombewa uwe na Mungu kwanza personal. Yule dada anafika kanisani kwa huyu jamaa mmoja muuni tu hapa, anababaisha watu hapa mjini. Akachukua 200,000 ya huyu dada, 250,000. Reception 250,000 yule dada. Hajakaa sawa, akaambiwa tumesha kuangalia, una moja, una mbili, una tatu. Kalete milioni 10. Dada anaondoka pale, anaenda kumwambia brother wake mmoja, akaambiwa wewe umemtoroka Katunzi. Alimleta hapa Mzobe Mzobe. Kuna watu wamenitoroka hapa, nendeni mkapigwe kwanza, mtarudi. Unafikiri mimi mzembe? Mimi sio mzembe, mimi na Mungu. Yule dada akaja hapa na mapepo yake tu. Mchungaji, nimeambiwa nipeleke milioni 10. Nikamwangalia, nikamwambia basi bwana, omba hapa, vurugana naye kama wiki mbili. Akawa salama, amerudi kazini kwake, hana shida, hakuna cha milioni 10. Yesu akaomba kwenye lango ili awapate waliopotelea malangoni. Kwa nini damu ya mwana kondoo wa Pasaka ilipakwa kwenye milango? Wana wa Israeli wakati wanaingia Misri walifungua mlango kwa damu ya mbuzi. Mwanzo 37 mstari wa 31 hadi 36, walichinja mbuzi wakati wanamuuza Yusufu. Narudia, wana wa Israeli wakati wanakwenda utumwani Misri waliingia kwa damu ya mbuzi, walifanya sacrifice, wakachovya damu ya kanzu ya Yusufu kwenye damu ya mbuzi. Mwanzo 37 31 hadi 36 mstari. Wamekaa utumwani miaka 430. Siku ya kuondoka Mungu aliwadai damu. Akasema, nitakapoiona damu kwenye mimo ya milango ya nyumba zenu ninawatoa. Lango la utumwa Lilikuwa kwenye damu ya mbuzi. Wakati wanamuuza Yusufu, Yusufu ni lango la Israeli, ni mzaliwa wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na pili, haki ya uzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa wakaingiza mzaliwa wa kwanza utumwani, na Bwana wakati anakwenda kumtoa mzaliwa wa kwanza wa Israeli alimuua mzaliwa wa kwanza wa Misri. Kutoka 12, Mwanzo 37 mstari wa 31 hadi 36 utasoma, walichinja mbuzi wakachovya kanzu la Yusufu kwenye ile nini, damu ya mbuzi, wakampelekea mzee Yakobo, wakamwambia tambua hii kanzu ni ya mwanao. Sasa ile exchange, wanapeleka kanzu lenye damu, damu inabeba uhai. Kwa lugha nyingine walimchinja Yusufu ili kujiuza kwenye utumwa wa Misri. Damu inabeba uhai, iwe ni ya mbuzi ama ya kuku, inabeba uhai. Ndio maana tumekatazwa kula damu. Saa ya kutoka, Bwana anasema naenda kumtoa Israeli, ni mzaliwa wa kwanza wangu. Akawaambia kila nyumba watoe damu, wakachinja mwana kondoo wa Pasaka, damu wapake kwenye mimo ya nini, ya milango. Waliingia kwa damu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Yusufu ndiye aliyebeba haki ya mzaliwa wa kwanza, ni lango. Kwa lango likaingia utumwani, lango likatoka utumwani. Waliingia kwa damu, wakatoka kwa damu. Waliingia kwa hela, wakatoka kwa hela. Kumbuka, Yusufu walimuuza. Walipomuuza wakachinja na mbuzi. Manake walisaini agano la utumwa. Wakamuuza wakapewa na hela. Kwa hiyo walikwenda watu wakaenda na uchumi. Siku ya kuwatoa, Kutoka 12, Mungu anasema walipokwisha kupaka damu kwenye milango, mzaliwa kwanza wa Misri akafa. Alipokufa Mungu akamwambia takeni fedha zenu muondoke nazo. Kwa unaweza ukaona vitu vilivyotumika na huku vinatumika. Bwana asifiwe sana. Unamuona Yesu tena? Yesu ni mwanakondoo wa Pasaka. Kabla Yesu hajaenda msalabani kutukomboa, alikwenda Misri. Mathayo sura ya 2, Yesu amekaa Misri. Sio bahati mbaya, ni kwa mpango wa Mungu ambako taifa lilitengenezewa. Taifa la Israeli limetengenezewa Misri. Naomba niongee kiroho. Taifa la Israeli limetengenezewa Misri. Kwa Bwana wakati anamtuma Musa, alikuwa haokoi familia, alikuwa anaokoa taifa. Waliingia kama familia, wakatoka kama taifa. Kwa Yesu akapelekwa Misri, akakaa Misri. Alipotoka Misri, kabla hajaanza kazi ya ukombozi, akaenda Yeriko. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, mlango wa kwanza wa kuingia nchi ya ahadi ulikuwa ni Yeriko. Yoshua sura ya 6. Na Yesu Luka sura ya 4 akaenda Yeriko kabla ya kuanza huduma. Akafungua lango la Yeriko, akafungua lango la nchi, akafungua lango la makabila 12 ya Israeli. Mahali walipoingilia siku ile wanakuja, walipita Yeriko. Yesu akaenda Yeriko. Unaweza usielewe vizuri, akaenda Yeriko. Ndio maana Mungu anapotaka kuokoa, anakwenda kuokoa kabila from the source. Ukitaka kujitafuta wewe, usijitafutie da, jitafutie kwenu. Kabila lako lilipo ndipo kuna mambo yako. Kama unahama, hama kuanzia hapo kuja mjini. Unaweza ukawa huko da, lakini unalala Makete. Sio ajabu. Kwa nini? Ulipotoka hukuhama. Kwa Bwana anakwenda marangoni. Yesu anasema nimekuja kuliokoa taifa la Israeli. Liliingilia wapi? Liliingia Yeriko, kwenye mlango. Akafanya maombi pale siku 40 Yeriko. Ndipo akaingia hekaluni, akaanza kutangaza. Baada ya kufungua mlango akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Nifanyeje? 1, 2, 3. Akataja mambo matano. Na Wewe nenda kwenye mlango wa kabila, nenda kwenye mlango wa ukoo, nenda kwenye mlango wa familia yako, tamka maneno pale, hama, hamisha baraka zako, hamisha ustawi wako, ulete unapotaka kuuleta. Ukifika mjini, kabla hujakaa popote pa kukaa, fungua lango la mji, ili ukiingia pale na ukakaa, usiwe kimakete makete, uwe kimungu mungu. Ni mtihani mkubwa lakini mwepesi. Ukiliruka daraja hili utapata tabu. Kwa bahati mbaya tulio nayo, tunafikiria Yesu kufa msalabani hatuna wajibu wa kufanya. Si kweli. Yesu alisema mtu yoyote anayetaka kunifuata aubebe msalaba wake aje. Kwa lazima usimame kwenye zamu yako. Mathayo 16, 18, 19, Yesu anasema nakupa wewe funguo. Baba, mama, umepewa funguo, kazi yako ni kufungua mlango. Bwana anasema nakupa wewe funguo. Aliye na funguo lazima afungue. Kwa kuna watu ambao wamefungwa, lazima wafungue. Na ili ufungue, pointi ya mwisho, tumia damu ya Yesu. Kama unaota umefungwa ama uko sehemu unafanyishwa kazi maeneo mbalimbali, tumia damu ya Yesu kufungua huo mlango. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Damu yake lazima inene kwenye malango. Bahati mbaya wengi wanafikiri damu ya Yesu ni kama maji, ni damu ya agano. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu. Kwa lazima ulibatilishe agano la kwanza ndipo uingie kwenye agano la pili. Usisaini agano juu ya agano. Maana yake leo tunakwenda kuitumia damu ya Yesu Kristo. Tunaipeleka kwenye malango, tunaipeleka kwenye familia, tunaigeuza kuwa ufagio wa kufagia kilichotufagia. Jumapili niliposhika mfagio ilikuwa ni mfano wa kiroho kwamba kwenye roho unaweza ukafagia. Tunaombeaga watu, kuna watu unakuta na mizimu na ina demand, huyu hajaja kufagia makaburi nyumbani. Kwa kufagia makaburi ni ibada. Kufagia makaburi ni agano la ukoo, agano la ukoo wenu, mnaenda kufagia makaburi kila mwaka. Nakumbuka siku moja hapa tulikuwa na fundi mmoja anajenga. Ilipofika zamu ya kufagia makaburi, alituacha bila hata kuunga umeme, akakimbia Morogoro kwenda kufagia makaburi. Nikamuelewa. Kwa nini? Ni ibada kwao, ni agano. Na wanafagia mara moja kwa nini? Kwa mwaka. Wanafagia nini? Kwa maagano yamebeba mifumo. Kwa Bwana anasema nitafagia. Kwa nini alisema nitafagia? Watu wengi wamefagiliwa, walikopita wakawafagia. Wengine wamenyang'anywa nafasi kwa kufagiliwa. Unaingia kwenye ofisi unakanyaga, ukitoka tu jamaa anapitisha chelewa, tunamuondoa ndani ya ofisi, tunamuondoa kwenye ndoa, tunamuondoa kwenye soko. Wewe unafikiri jamaa amejitolea kufagia, kumbe anakufagia na wewe. Ila kwa sababu hujui kwamba na wewe unaweza ukawafagia waliokufagia, matokeo yake una maumivu. Imani yetu katika Mungu imetupa mamlaka ya kugeuza anti-clockwise. Wanatupeleka hivi, tunawapeleka hivi. Wanatusukumia nje, tunawasukumia ndani. Hii ni vita ya kupigana ana kwa ana. Nitakwenda kufanya maombi. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa uweza. Leo nasimama mbele yako kwa imani. Wewe ulisema katika ulimwengu wa roho kwamba tufagie kilichotufagia. Nami jioni ya leo ninafagia, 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 ninafagia kila nguvu iliyonifagia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kila mizimu ya mababu, kila Mizimu ya ukoo walioiweka kwenye maisha yangu na kwenye mfumo wa maisha yangu, leo nafagia miungu, kila nguvu iliyonifagia. Inua mikono yako juu kabisa. Naomba inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, wako watu ambao wamefagiliwa. Yuko aliyefagiliwa kwenye makaburi ya ukoo, walifagia maisha yako hayapo. Nashika mfagio katika ulimwengu wa roho. Yule aliyewekewa uharibifu wakamfagia. Wamefagia jina lako halipo, wamefagia nafasi yako haipo. Hiyo nguvu iliyokufagia leo naifagia kwa moto wa Yesu Kristo. Piga kelele, rango la mzimu na majini, itika kwa jina la Yesu. Anza kufagia, anza kufagia. Aliyelala karara, nasema fagia. Tumia damu ya Yesu. Oh, ni ufagio tosha. Tumia damu ya Yesu. Tunaondoa uharibifu kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa watoto wako. Kanisa fagia. Sinaona watu wanaofagia. Damu ya Yesu tunaipeleka malangoni. Fagia sasa, kila miungu inaondoka, kila miungu inaondoka. Tembea kwa moto, kila miungu inaondoka. Kanisa, kila miungu inaondoka, kila miungu inaondoka. Tembea kwa moto, kila miungu inaondoka. Kanisa omba, kila miungu inaondoka. Inua mikono yako juu. Hasara, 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 hasara. Inua mikono yako juu. Kuna mtu unapata hasara, unapata hasara. Hasara iko wapi? Ipo kwenye mikono. Alafu kaa kwenye laini, nataka niguse viganja. Naambiwa niguse viganja kwa mtu anayepata hasara. Anza kuombea mikono yako, anza kuombea mikono yako, anza kukataa hasara. Roho ya hasara naifagia, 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 naifagia. Roho ya hasara. Hasara, roho ya hasara, ombea mikono yako, kataa hasara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono naifungua leo, nafungua mikono, nafungua mikono, nafungua mikono, nafungua mikono, nafungua mikono, nafungua mikono, nafungua mikono. Kataa hasara, pepo chuma ulete, inaondoka, inaondoka. Walikupiga, piga mama, toa tamko, kataa hasara. Inua juu kabisa, upright mikono. Sema, hey, Bwana Yesu, naikamata hasara kama vile mtu atupavyo mpira, nami naitupa hasara toka kwenye marango yangu, marango ya biashara, marango ya familia, marango ya ukoo. Wewe uharibifu unayeleta hasara, leo nakutupa kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka hasara, toka uharibifu. Tupa, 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 tupa. Taja damu ya Yesu, na tupa, na tupa, na tupa, na tupa, na tupa, na tupa.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana.
Na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Na kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Beatrice Kamanga, asante, barikiwa.